Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Safi, ni aje bro?
Shwari. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kwenye birthday party ya DJ Omi Crazy.
Yeah, DJ Omi Crazy.
So far ukaribu wako na ujamaa upoje?
Yeah, Omi tumefahamiana muda mrefu sana tokea yuko Mbeya nakumbuka. Yeah, tulikutana kipindi kile ilikuwa first time, lakini kazi ndio kitu ambacho kimetukutanisha na pia respect ambavyo tunaheshimiana. Unajua hivi vitu vinategemeana na pia industry yetu bado ni ndogo, so it's better kama hivi ni siku yake special. Unajua siku ya kuzaliwa ni siku maalum sana na ni siku muhimu sana kuonyesha support kama kweli ni rafiki yako, mtu wa karibu, lakini pia kama mtu ambaye anafanya naye kazi kwa ukaribu. Ni lazima nije hapa kwa heshima kwa sababu kazi yake na yangu zinategemeana.
Suppose kungekuwa kuna ma DJ Bongo, unadhani muziki wetu ungekuwa wapi?
Ingekuwa hakuna ma DJ ingekuwa tabu kwa sababu DJ ndo mwanzo pia wa aina ya muziki fulani, kwa mfano hip hop ndo mwanzo pia wa DJ. I mean DJs ndo chanzo cha hiyo muziki pia. Kwa hiyo DJ ni moja kati ya kiungo ambacho kinakamilisha muziki.
Noma sana. Umeachia ngoma yako ya Dada, imekuletea mileage gani kwenye muziki baada ya kutokuwa kwenye game kwa muda mrefu?
So unasema?
Umeachia ngoma yako ya Dada ambayo imefanya poa sana. Imeleta kitu gani kwenye muziki wako, kwa sababu kuna kipindi ulikaa kimya kidogo?
Umesema sijakusikia vizuri kwamba
Mileage ya Dada baada ya kurudi kwenye game.
Mileage kubwa, ngoma imefika mbali, napata feedback nzuri kila kona, sehemu ambazo huwa nasubiria feedback, na imefika mbali zaidi kwa sababu inachezwa mpaka kwenye vituo vya nje. Nairobi, Ghana, sehemu nyingi tofauti napata feedback nzuri.
Unaamini huu ni kurudi kuzuri kwenye game?
Unasema?
Unaamini ulivyorudi na hii ngoma ni target poa?
Of course sijarudi, yani nimeendelea ku maintain kwa sababu sikupotea. Yeah.
Ni wasanii wachache sana ambao waga wanaweza kusimama kimya kwa muda mrefu na wakarudi wakafanya wonders. Nini siri ya hii kitu kwako?
Kikubwa ni unajua mimi na muziki ndio kitu ambacho kimenipa heshima, kwa hiyo sina shughuli nyingine ambayo naifanya, lakini pia respect kwa media, respect kwa timu yangu ambao wananisupport, respect kwa watu wote ambao nawaheshimu na kujua kwamba hao ndo wanakamilisha uwepo wangu, fans hivyo. So hakuna siri yoyote, ni heshima tu ya kazi.
Juzi kati ulionekana kuto kuielewa kabisa ngoma ya Banana ya Dogo Janja. Hii ilikuwa ni kwa nini labda?
Nisingependa kuongelea.
Noma sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.